Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Mheshimiwa Amiri, waheshimiwa mabibi na mabwana, nitaelezea mada zilizotajwa kama Uislamu unavyosema na sio kama sheria za nchi zinavyoeleza. Kwa hiyo nimetoka Wizara ya Sheria, ninaeleza mada kama Uislamu unavyosema na sio kama sheria za nchi zinavyosema. Uislamu kama dini. Uislamu kama dini nyingine ni mafundisho yanayomwongoza mtu namna ya kujenga na kudumisha uhusiano wake na Mwenyezi Mungu, uhusiano wake na vinavyomzunguka katika ulimwengu huu, na mwisho ni uhusiano wake na wenzake. Katika kutekeleza mahusiano hayo, msingi mkubwa wa kufuatwa ni Qur'ani ambayo ni maneno ya Mwenyezi Mungu na hadithi ambazo ni tafsiri ya Qur'ani ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam aliweza kutafsiri wakati wa uhai wake. Katika jamii yetu ya leo, haki za wanawake waliokuwa wakidhulumiwa na kugandamizwa ni suala nyeti lililotawala ulimwengu kwa ujumla. Ndio maana hata hivi karibuni kukawa na mkutano wa Beijing kama wenzangu waliotangulia walivyokwisha eleza. Mada hii inakusudia kuonyesha haki za wanawake kama zilivyo kwenye Qur'an na hadithi kwa kugusa mada chache kati ya nyingi zinazohusika na wanawake. Kwa kuanza kabisa, nitaanza na msimamo wa Uislamu juu ya talaka. Katika jamii zote kumekuwepo na taratibu za kuivunja ndoa ambazo zimeshindwa kutimiza lengo lake. Hivyo katika jamii zote za kale na za leo, tatizo halipo katika kanuni ya kuvunja ndoa iliyofeli, bali lipo katika hiyo mipaka ya kuivunja ndoa yenyewe. Kwanza, zipo taratibu zilizowekwa na baadhi ya jamii ambazo ni ngumu mno na kwa vigumu sana kuivunja ndoa. Pili, zipo jamii ambazo zinafanya talaka kuwa ni kitu chepesi sana, yaweza kutolewa pasi ya kanuni zozote. Yaani mtu anachukulia talaka ni kitu cha dakika moja cha kuandika na kuondoka. Kwa ujumla, taratibu zote hizi mbili zimeshindwa kulitanzua tatizo halisi linalokabili maisha ya jamii. Kuzuia talaka kupita kiasi huleta matatizo chungu nzima, lakini mtu akiyazingatia maumbile na udhaifu wa binadamu, ni ndoto kutazamia kuwa ndoa zote zitakuwa ni zenye mafanikio. Hivyo matokeo ya kuwabana sana watu wasiachane, hata kama ndoa hiyo dhahiri imefeli, ni kuwa watu wanapuuza kanuni hiyo na kujifanyia wanavyotaka. Hali kadhalika, ikiwa jambo la talaka litalegezwa mno kiasi cha mtu kuoa na kuacha ovyo tu, basi jamii itaangamia kwa kukosa malezi bora yapatikanayo katika familia. Kwa maana hiyo basi, Uislamu umechukua msimamo wa kati na kati, yaani moderate position, kwa kuweka taratibu zifuatazo. Kwanza kabisa, kabla hizo taratibu, Uislamu unasisitiza utukufu wa ndoa. Quran tukufu sura ya 4 aya 21 inaeleza na kusisitiza utukufu wa ndoa. Hivyo lengo na matazamio ya ndoa katika Uislamu ni kuwa itakuwa ya kudumu hadi kufa kwao. Na pili, kutokana na tatizo liliopo, Uislamu umeeleza kwa kuzingatia matatizo yanayotokana na udhaifu wa kibinadamu, Uislamu unatambua talaka kama hatua ya mwisho ya kutatua tatizo la ndoa. Badala ya kuzamisha kichwa mchangani kama mbuni, kujifanya tatizo hilo alipo, ni bora kukabiliana nalo kwa kuliwekea taratibu za kuliendesha. Kwa wale ambao wanaelewa mbuni, mbuni mara nyingi matatizo yakimkumba, anachofanya anakimbia, anaingiza kichwa katika mchanga mwingi, akijua kwamba matatizo yote yameisha. Kumbe atakapotoa kile kichwa anakuta tatizo liko pale pale. Kwa hiyo Uislamu ulishaona kitu kama hicho. Tatu, pia japo Uislamu unatambua uhalali na ruhusa ya talaka, Katika baadhi ya hali, lakini hautilii nguvu talaka, bali unakemea sana. Katika hadithi iliyosimuliwa na Abu Daud na Al-Hakim, Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, halali inayomchukiza sana Allah ni talaka. Hadithi hii haina maana kuwa kila talaka inamchukiza Allah, la, bali Allah anachukizwa na zile talaka ambazo hazina sababu nzuri. Nitakwenda kidogo katika kuelezea talaka katika Uislamu, aina za talaka katika Uislamu. Kwanza kabisa kuna talaka ambayo anatoa mume. Na katika hizi talaka ambazo anatoa mume pia zimegawanyika katika vipengele vitatu. Kwanza kuna talaka ambazo zinaweza zikaitwa kwa ujumla kama talaka rejea. Na ya pili kuna talaka kwa namna ambayo mume akimwasi mke akamwacha kwa kipindi kisichozidi miezi 4 bila kujamiiana naye au bila kumpa haki ya ngono, moja kwa moja yule mama atakuwa ameachika. Talaka ya tatu ni kwamba kutokana na umri wa mke, mke anakuwa na umri ambao anaona mume anafikiri kwamba yule kuendelea kuwa mke wake sio halali, sio vizuri. Kwa maana hiyo anakuwa anaapa kwamba yule hatakuwa mke wake tena, bali atakuwa moja ya ndugu zake. Kwa hiyo hiyo ni talaka ya tatu katika upande wa mume ambaye anaweza akatoa. Aina ya pili ya talaka ni talaka ambayo anaitoa mke. Uislamu umeweka taratibu nzuri kabisa katika kumlinda mwanamke kwamba kama mwanamke anaona kwamba haridhiki na mumewe, ana haki ya kumpa talaka au kumtaliki mume. Kuna sababu ambazo zimeelezwa ambazo mke anaweza akafikia mahali pa kumtaliki mume wake. Mojawapo ni kama kunyanyasika, kutomtimizia mahitaji muhimu, kuvunja masharti ya ndoa, kuwa hafai kingono, mume kuwa na kichaa na maradhi mengine yasiyoponyeka, na mume kuwa na hawara, kuwa na mwanamke mwingine asiyekuwa mke kindoa, na zingine ambazo ni nyingi sana. Aina ya tatu ya talaka ni ile ambayo inatolewa na jamii. Kwa mfano, katika mahakama za Kiislamu, mashauri yanafikishwa mahakamani. Kutokana na hali itakayoendelea pale mahakamani, kadhi anaweza akaamua kutoa talaka, hivyo ndoa ikafikia mwisho wake. Kwa maana hiyo tunasema ni talaka inayotolewa na jamii. Nataka nieleze kitu kimoja kuhusiana na talaka ambacho nafikiri ni muhimu sana watu wote wakielewe, walio Waislamu na wasio Waislamu. Matamshi ya talaka tatu. Wapo watu ambao wanatumia vibaya ruhusa ya talaka kwa watu kufanya mambo yaliyo kinyume na mafundisho ya Uislamu, kama ambavyo watu huchukulia kuwa talaka tatu ni kutamka talaka mara tatu kwa mfululizo au kwa zaidi, kwa kusisitiza zaidi ili watu waweze kuiona hilo swala. Ni tofauti na talaka zinazotolewa kwenye michezo ya redio ya kina Mzee Jongo. Anatoa talaka hadi anafikia talaka 6, nyingine ya mjomba, ya shangazi mpaka na ya bibi. Siyo maadili ya Kiislamu. Talaka tatu, naomba mnielewe, ni kwamba ni matukio mawili tofauti ya kuachana na kurudiana kabla ya eda haijaisha. Eda ni kipindi cha kusubiri miezi 3 baada ya talaka, na kila tukio moja la talaka linajitegemea, kwa maana kuwa mwanamke anaweza kupewa talaka kwa mara ya kwanza, lakini anaweza kurudiwa kabla eda haijaisha na ndoa ikaendelea. Na asipoweza kurudiana katika kipindi hicho hicho, ndoa hiyo inavunjika. Mtu huyo huyo anaweza kupewa talaka kwa mara ya pili na kurudiwa kabla kwisha kwa eda, au akimwacha mpaka eda ikaisha, ina maana ndoa itakuwa imevunjika. Talaka ya mara ya tatu ni moja kwa moja, haitakuwa na swala la kurudiana. Akishatoa talaka kwa mara ya tatu ni moja kwa moja ndoa imevunjika moja kwa moja. Na kipindi chote cha eda mwanamke ameamriwa kuishi katika nyumba ile ile yaani aliyokuwemo mume wake, na ataendelea kupata mahitaji yote muhimu isipokuwa kujamiana.
Kipindi hicho ni muhimu ili kutoa nafasi ya suluhu na kurudiana. Pia inatoa nafasi ya kuhakikisha kuwa pale mwanamke atakapoondoka itadhihirika kuwa ni mjamzito au hapana. Na kama ni mjamzito, kipindi cha kusubiri, yaani eda, inaendelea hadi atakapojifungua. Quran tukufu katika sura ya pili aya 228 hadi 232 imeeleza wazi na kwa ufasaha sana kuhusiana na talaka pamoja na eda. Kuna hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam alimwambia Fatma bint As kuwa utamalizia eda yako katika nyumba ya Umm Maktum. Yote hayo ni katika kukemea suala zima la talaka katika Uislamu, na kama ikibidi basi lazima iwe kwa namna ambayo mwanamke hatanyanyasika. Ni muhimu sana kutofautisha kati ya vitendo vya watu wanaofanyia michezo mafundisho ya Uislamu na ni nini hasa Uislamu unafundisha. Kwa bahati mbaya, yaelekea kuwa waandishi wengi hutilia mkazo matumizi mabaya ya ruhusa ya talaka kwamba ndiyo mafundisho ya Uislamu. Ni kweli kuwa taratibu za talaka katika Uislamu ni nyepesi, hazina usumbufu, lakini hii haina maana kuwa suala la talaka kuchukuliwa kimchezo mchezo tu. Hivyo basi, Uislamu umeweka taratibu za kuweza kulinda mipaka ya talaka. Kabla ya talaka, Uislamu kwanza unatoa mafundisho ambayo yakifuata huzuia migogoro ya nyumba. Pili, umeweka hatua ya kuchukua ikiwa mke ndiye mkosa kabla ya kutoa talaka. Tatu, umeweka hatua za kuchukua ikiwa mume ndiye mkosa. Uislamu umeweka pia udhibiti kwa kuweka kipindi cha kusubiri kabla ya kutamka talaka ya mwisho. Umeweka udhibiti kwa kuweka kipindi cha kusubiri kabla ya talaka ya mwisho ili kama kuna uwezekano wa kurudiana kuwe na marudiano. Na pia imeweka kipindi cha kusubiri kabla talaka haijaanza kufanya kazi. Kwa ujumla tu, Uislamu umeweka mikakati mizuri ya kuzuia suala zima la talaka, na kama itakuwepo basi iwe kwa misingi ambayo Mwenyezi Mungu ameiweka. Ushirikishwaji wa wanawake katika jamii. Wakati wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawake walishiriki kikamilifu katika maeneo mengi sana yakiwemo ya kisiasa, kiuchumi na kijamii. Mke wa Mtume Bi Aisha alikuwa ni mkufunzi mzuri kati ya wanawake wenzake. Hadithi nyingi zilizokusanywa na kufanywa sheria katika Uislamu ni mchango mkubwa wa Bi Aisha. Kwa maana nyingine, Bi Aisha anaweza kulinganishwa na mwanazuoni. Mwenyezi Mungu katika Qur'ani amewahimiza watu wanaojua wawafundishe wasiojua, na katika sura ya 33 aya 34 amewaamuru wakeze Mtume kuwafundisha kuifanya kazi hiyo kwa kusema, nitanukuu, na watajieni, yani watu wayasomayo majumbani mwenu katika aya za Mwenyezi Mungu na maneno ya hekima ya Mtume. Kwa hakika Mwenyezi Mungu ni mjuzi wa mambo ya siri na mjuzi wa mambo ya dhahiri. Na pia wakati wa utawala wa Omar ambaye alikuwa ni kiongozi wa Waislamu baada ya kufa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, katika uongozi wake huo wanawake walikuwa wakitaja mahari mengi sana kama ndiyo kigezo cha wao kuweza kuolewa, kwamba kabla hawajaolewa kama ilivyo mahari walikuwa wameweka kiasi cha juu sana. Omar kama mtawala akaamua kuzuia tabia hiyo, hivyo kuweka kiwango cha juu kabisa kisizidi dirhamu 400. Leo kitendo hicho kinaweza kulinganishwa na uamuzi wa serikali kuleta mswada bungeni au sheria inayowasilishwa bungeni. Mapendekezo haya ya Umar yalitangazwa msikitini. Ukweli kuwa Umar alitangaza uamuzi huo hadharani kabla ya kutekeleza kuonyesha kuwa watu walikuwa wamepewa fursa ya kutoa rai zao au upinzani wao juu ya uamuzi huo, kama ambavyo wabunge hutoa rai zao juu ya mswada wa sheria. Mwanamke mmoja aliupinga uamuzi wa Umar kwa sababu ulikwenda kinyume na Qur'an. Katika sheria za mabunge, katiba ya nchi ndiyo sheria kuu ya nchi.
basic law of the land. Sheria yoyote itakayokiuka katiba hutanguka, kwani katiba ndiyo msingi wa sheria zote. Na kwa Waislamu, Qurani ndiyo katiba yao, ndiyo msingi wa sheria zote. Uamuzi wowote unaokiuka Qurani ni batili na hauwezi kuruhusiwa kupita. Hivyo basi, yule mwanamke alimwonyesha Umar kuwa uamuzi wake ulikuwa umekiuka Qurani, katiba ya Waislamu. Umar alikiri kuwa yule mwanamke alikuwa sahihi na yeye alikuwa amekosea. Kitendo hicho cha Umar kinaweza kulinganishwa na uamuzi wa serikali kuondosha mswada wake bungeni. Hii ni moja tu ya sehemu kubwa na nyeti ambazo mwanamke alionyesha ujasiri tofauti na rai kwamba mwanamke wa Kiislamu hawezi kutoa rai mbele ya wanaume. Na mfano mwingine ni kuwa baada ya kufa kwa Omar, mashauriano yalipokuwa yakifanyika juu ya nani ashike uongozi wa dola ya Kiislamu, Bwana Abdurrahman bin Aufi alipewa jukumu la kuwauliza watu yupi kati ya Othman au Ali awe kiongozi. Inaelezwa katika kitabu kiitwacho Albidaya wal Nihaya kilichoandikwa na mwanahistoria mashuhuri aitwaye Bin Kathir kuwa miongoni mwa watu walioulizwa walikuwa wanawake na mapendekezo yao yalipewa uzito mkubwa. Nitakwenda katika mada inayohusu mirathi. Mirathi katika Uislamu inafanyika baada ya kuthibitika kweli mtu amefariki. Na kabla ya kuanza kufikiria swala la mirathi, wanaangalia vitu muhimu viwili. Kitu cha kwanza, kama marehemu ana deni, mali ya marehemu itauzwa iweze kufidia lile deni. Na pili, kama marehemu ameacha wosia. Katika Waislamu mirathi inategemea nani amekufa na nani amebaki, na kwamba uhusiano wa watu wanaorithi na yule anayobaki ukoje, ndio unaotegemea kiasi cha mtu atakachopata. Warithi katika Uislamu ni watoto, wazazi na ndugu wa karibu wa marehemu. Katika sura ya 4 aya ya 8 imeeleza kuwa mayatima na maskini wanaweza kupewa kiasi kidogo kama watakuwa wamehudhuria, na hakikuelezwa ni kiasi gani, ila wamesema ni kiasi kidogo. Kila mtu ana haki ya kurithi, awe mke au mume. Hii iko wazi katika sura ya 4 aya ya 7. Katika aya ya 11, katika sura ya 5 aya ya 11 imeeleza nani anatakiwa kupata nini kwa kutegemea jinsia, ukaribu wa aliyefariki na anayetakiwa kurithi. Kwa maana nyingine, sura ya 5 aya ya 11 imeeleza kwa undani nani anatakiwa kurithi nini, nani anatakiwa kupata nini katika jinsia zote, awe mke au mume. Sitapenda niende ndani sana katika aya hii kwa sababu si mtaalamu wa mambo hayo, ila tu uwazi upo sana katika aya hiyo na hakuna mtu yoyote ambaye anaweza akaenda kinyume na utaratibu huo. Na kinachoangaliwa katika mirathi au swala zito ambalo watu wengi hulijadili na kulisoronokea kwa namna moja au nyingine ni kiasi anachopata mwanamke ukilinganisha na mwanaume. Kwa ujumla, mwanamke na mwanaume katika mirathi hawapati sawa. Kwa kifupi, inaweza ikaelezwa kwamba mwanamke ni nusu, mwanamke anapata nusu wakati mwanaume atapata nzima. Kwa ujumla tunaweza kusema uwiano ni wa 1 kwa 2. Hii inatokana na tofauti za kimaumbile zilizopelekea mgawanyo wa kazi na majukumu tofauti. Mwanaume kutokana na maumbile yake amepewa majukumu makubwa zaidi juu ya familia. Qurani sura ya 4 aya ya 34, na kwamba pamoja na familia yake pia ana wajibu wa kuwatunza ndugu zake wa kike na wa kiume pamoja na mayatima. Mwanamke kwa namna nyingine, yeye halazimishwi na sheria kutunza kifamilia, kimali familia yake.
Hivyo basi, urithi katika Uislamu hauhusiani na ubora wa maumbile, bali unalenga katika kufanya haki kulingana na majukumu ya mwanamke ya mwanamume katika sheria ya Kiislamu. Fikra kuwa mwanaume ni bora zaidi, kuwa ana haki ya kurithi mali nyingi tofauti na mwanamke si sahihi, kwa sababu zinakwenda kinyume na mafundisho ya Mwenyezi Mungu. Kurani sura ya 13 aya ya 49 imebainisha wazi kuwa ubora wa mtu unategemea uchamungu wake, hautegemei rangi, ukoo, kabila wala kuwa mume au mke. Kauli hii ya Mwenyezi Mungu inaweka wazi mafundisho ya Uislamu kuhusiana na ubora wa watu. Mbora ni yule anayemcha Mungu, awe mume au mke. Nitakwenda kidogo katika mada nyingine inayosema kwamba tafsiri zinazolenga kudhalilisha wanawake. Katika hadithi iliyopokelewa kutoka kwa Anas na kusimuliwa katika kitabu kiitacho Al-Hilaya cha Abu Naim kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema, iwapo mwanamke ataswali, atafunga, atajiepusha na machafu na akamtii mume wake, ataingia peponi kwa mlango wowote ule. Baadhi ya watu wametafsiri hadithi hii vibaya kwa sababu wanasema kuwa mwanamke kwa mujibu wa Uislamu anatakiwa kufanya mambo manne tu ambayo ni kuswali, kufunga, kujiepusha na uzinzi na kumtii mume wake. Tafsiri kama hii si sahihi kwa sababu mbili. Kwanza, kila Muislamu anajua kwamba Uislamu unazo nguzo tano na ni jukumu la kila Muislamu kuzitimiza, awe mwanamume au mwanamke. Sasa hadithi hii haijaeleza kutoa zaka wala kuhiji. Je, tuseme kuwa mwanamke si wajibu wake kutoa zaka au kuhiji? Tafsiri hii ilikuwa inajaribu kudhalilisha wanawake kwa sababu kwa kufuata tafsiri hii wanawake hawatakiwi kufanya mambo mengine zaidi ya hayo manne, wakati mwanamke anatakiwa ashiriki katika familia, katika shughuli nyingine za kifamilia na za ujenzi wa taifa kwa ujumla. Kuna swala lingine ambalo napenda kujiuliza au tujiulize wote, je, wanawake ni sababu ya kuteleza kwa wanaume? Is it a source of temptation? Hadithi nyingine ambayo baadhi ya watu huitafsiri vibaya ni ile inayosimuliwa na Bukhari na Muslim kwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema kuwa wanawake ni fitna kwa wanaume. Kutokana na hadithi hii, baadhi ya watu huhitimisha kuwa wanawake ni waovu na wasiruhusiwe kutoka nje ya majumba yao, kwani wataeneza fitna. Tafsiri hii si sahihi kwa sababu neno fitna katika lugha ya Kiarabu lina maana ya mtihani au jaribio au testi. Neno hilo pia limetumika katika Qurani sura ya 8 aya ya 28 na pia Qurani sura ya 64 aya ya 15 kuhusiana na mali na watoto, na kuwa mali na watoto kuwa ni fitna. Haina maana kuwa ni kiovu, hapana. Qurani katika aya hizo na nyingine inasema pia mali, wake na watoto ni fitna. Na katika aya nyingine tunajulishwa kuwa mali, wake, watoto na kadhalika ni miongoni mwa neema za rehema za Allah kwa waja wake. Ndio maana hakuna aya ya Qurani wala hadithi inayosema mali, wake na watoto ni haramu. Kwa hiyo watu wanaoishia tu kwamba wanawake ni fitna kwa maana kwamba ni waovu si sahihi, kwa sababu tafsiri zao zinadunisha mwanamke, itakuwa inakwenda kinyume na mafundisho ya Qurani. Mazingira ya hadithi hii ilikuwa inajaribu kuonyesha kwamba wanawake wajitahidi kufanya sala, waweze hata kulipia baada ya kipindi chao cha hedhi, na haikuwa ina maana kuonyesha kwamba mwanamke ni duni kidini. Je, kuna swali lingine napenda nijiulize au tuulizane wote. Je, mwanamke ni duni kiakili? Mada hii inakuja pale ambapo wanasema ushahidi wa mwanamke ni nusu ya mwanaume. Watu wengi wamekuwa wakilalamikia swala hili na kuona kwamba hapo mwanamke amedhalilishwa. Hadithi hii inaeleza kwamba katika masuala ushahidi unaohusu mahesabu, wanawake wanatakiwa wawili badala kama kuwakilisha mwanaume mmoja. Katika hadithi hii imetafsiriwa kwamba kwa masuala ya kifedha mwanamke wa Kiislamu alikuwa hajawa na mazoea na mambo ya mahesabu, na kwamba kutokana na maumbile yake kuna wakati anaweza asionekane katika kutoa huo ushahidi. Hivyo basi wakiwepo wawili, mmoja atafika na kueleza ukweli wakati mwingine hayupo. Kwa maana hiyo haina maana kwamba wanawake wawili ili waweze kuwa wanawake wanahitajika wawili ili waweze kuwa sawa kiakili na mwanaume. Tafsiri hiyo sio sahihi, kwa sababu laiti ingekuwa mwanamke ni duni, Mwenyezi Mungu asingewapa kazi nzito katika aya 33, katika sura 33 aya 34, ambapo aliwapa kazi wake wa mtume kuwafundisha wanawake wenzao. Hapo ina maana mtu hawezi kuwa mkufunzi kama ni duni kiakili. Kuna hadithi nyingine inayojaribu kumlinganisha mwanamke na mfungwa kwamba kuweni kwa wenye huruma, kwa maana wanawake ni kama wafungwa. Hii haina maana kweli wanawake ni wafungwa, bali Mtume alitafsiri hadithi hii kwa kusema kwamba watu wametafsiri hadithi hii kwamba wanawake ni wafungwa. Sio kweli. Kilicho sahihi ni kwamba wanawake ni wafungwa kwa maana wamefungamana na ndoa zao, wamefungamana na jamii yao, wamefungamana kimaisha na watoto na waume zao. Sio kuwa wamefungwa, bali wameshikamana au wameungana kwa kamba ya ndoa. Katika mada hii pia ijaribu kueleweka kwamba kuna mahali watu wanasema kwamba wamefunga pingu za maisha. Hiyo haina maana kwamba wamefungwa kama wafungwa, bali wamefungana kwa kamba ya ndoa. Hitimisho basi, pamoja na Qurani ambayo ndio katiba ya Waislamu kuwa wazi na kutoa haki kwa waumini wote, hasa katika mambo mengi yanayohusu wanawake, bado katika jamii zetu tunashuhudia baadhi ya wanawake wa Kiislamu wakigandamizwa. Hii ni kutokana na sababu zifuatazo. Moja, waumini wengi wa Kiislamu kutojua na kutoifuata dini yao kama walivyoamriwa na Mwenyezi Mungu. Mbili, kukosekana kwa utaratibu maalum wa kufuata kama vile mabaraza ya usuluhishi, mahakama za Kiislamu na kadhalika wakati wa matatizo. Kuchanganya mila na desturi za baadhi ya jamii na Uislamu. Mfano, mila nyingi za Kiarabu zimechukuliwa ni Uislamu. Nne, tafsiri potofu zinazotoka kwa baadhi ya mambo na baadhi ya waandishi, hasa kwa kuwa wao ni wanaume. Wito kwa Waislamu na hasa wanawake wa Kiislamu. Badala ya kulalamika na kukata tamaa, wanawake wa Kiislamu wanatakiwa kuisoma na kuielewa katiba yao Qur'an ili wajue haki zao za msingi walizopewa na Allah. Wajitokeze kupinga fikra mbaya za watu wanaopotosha Qur'ani kwa maslahi yao. Mwisho, waunde jumuiya au mabaraza ya wanawake wa Kiislamu katika maeneo wanayoishi ili yawe kiungo muhimu na taasisi za kitaifa au kimataifa. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.